Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, ninakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Namshukuru Mungu ametulinda na ametuwezesha kuanza robo nyingine tena, robo ya 4 ya mwaka 2021, na kama nilivyokuahidi katika kipindi kilichopita, tunaanza kitabu kipya ambacho kinasema ukweli wa sasa wa Kumbukumbu la Torati. Naamini umeshajipatia nakala yako, kama ukuwa nayo basi ungana nasi mpaka mwisho ili ubarikiwe sana na uchambuzi na ufafanuzi wa ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati. Kama ilivyo ada, kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, mwokozi wetu, tunayo furaha kubwa kwamba umetupatia fursa tena ya kuanza robo hii mpya na kuanza kitabu kipya cha mwongozo cha Kumbukumbu la Torati. Twakualika kwa namna ya pekee kwamba ututakase tena, tujalie neema yako na Roho wako, utuwezeshe kujadili maandiko haya kwa namna ambayo itakuwa baraka kwetu na kwa kila anayesikia, ili lile ulilolikusudia kwa kitabu hiki kuandaliwa likapate pia kutimizwa kupitia kwa chombo chako hiki cha Hope Channel.
Amen. Amina.
Twakushukuru Baba kwa kuwa utawavuta pia watu wako wengi kufuatilia kwa njia ya kusikiliza na kuangalia, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika.
Asante mama.
Mchungaji Tuvako, ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati, tunaweza kupata taswira gani ya ujumla ya kile tutakachokiangalia robo hii?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninashukuru kwamba tuna fursa ya kuingia katika robo mpya, katika kuangalia kitabu kipya na kupata mafundisho ambayo yanakuja kwetu kwa namna iliyo mpya tena. Na kwa kweli kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinavyowasilishwa, aliyetumika kuandaa mada au kitabu hiki au mwongozo huu katika robo hii ni mzoefu, tunaweza kusema aliyebobea katika uhariri na kutengeneza hivi vitabu vya mwongozo kwa miaka mingi, Mchungaji Clifford Goldstein, ambaye ndiye mwandishi pia wa kitabu hiki ambacho tutajifunza katika robo hii. Na kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati katika mwongozo ambao tunaojifunza robo hii kimepewa kichwa ukweli wa sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mambo machache muhimu sana ambayo nadhani ni yatakuwa baraka kwa mpenzi mtazamaji nasi kujifunza kuyaona bayana katika ufupisho wa awali wa jumla ni kwamba labda katika mazingira yafuatayo tutaelewa zaidi. Licha ya kwamba ni kitabu cha tano na hivyo ni cha mwisho katika vile vitabu vikuu ambavyo Musa anatajwa rasmi kuviandika kwa ajili ya wana wa Israeli, ingawa tunajua kwamba kuna mengine ambayo Musa anatajwa kuwa ndiye mwandishi wayo kama kitabu cha Ayubu na Zaburi zingine, lakini kwenye hivi vitabu vikuu vya sheria ambavyo vilitolewa kwa ajili ya taifa la Israeli, Kumbukumbu la Torati kinakuja mwisho pale, na hiki kitabu kinakuja kikiwa na nia njema ya kukazia, lakini zaidi pia kuweka historia ya kile ambacho wana Israeli walikuwa wameshapitia. Ni muhimu kujua ya kwamba jina linalotumika hata kwenye Biblia ya Kiingereza, Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy. Ni jina ambalo ni la Kilatini kwa asili, ambalo unaweza kusema Deuteronomium, ambayo inamaanisha sheria ya pili, ikimaanisha ilikuwepo ya kwanza ambayo ilipotolewa ilikuwa mwongozo wa awali kwa ajili ya taifa la Mungu. Kwa nini inakuwa kama sheria ya pili? Ni kwa sababu inapokuja hii, licha ya kwamba amri 10 Musa amezirudia pale na mambo ya msingi ya zile kanuni ambazo Israeli walipewa, Historia inawekwa pamoja ya yale ambayo waliyapitia na mkono wa Mungu katika maisha yao. Kwetu pia inakuwa hivyo, kama vile unaweza kusema pia sheria ya pili, kwa maana ya kwamba ile sheria inakaziwa kwa upya. Mambo mengine ya muhimu sana ya kujua ni hivi ya kwamba ni kitabu hiki ambacho kinatajwa kwamba kiliibua matengenezo yaliyofanywa na Mfalme Yosia. Yanatajwa kwenye Wafalme wa Pili sura ya 22 na sura ya 23. Na unakumbuka Mfalme Yosia alifanya matengenezo makubwa katika Israeli, na inaonekana ndicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambacho kilikutwa, na walipokisoma Mfalme Yosia na wasaidizi wake makuhani na wengine wakafanya matengenezo makubwa katika Israeli. Hatimaye nimalizie kwa kusema ya kwamba ni katika kitabu hiki ambapo tunauona upendo wa Mungu unavyodhihirishwa kabla, ndio miaka mingi kabla ya kuja kwa Kristo, lakini unavyodhihirishwa kupitia kwa kafara ya Yesu ambayo inakuja kufanyika baadaye. Licha ya umbali wa muda, lakini ndio ukweli ambao ulioanza kuonekana, jinsi ambavyo katika Kumbukumbu la Torati tunasisitiziwa kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote. Sasa nimalizie kwa kusoma hiki kiparagrafu au kiibara kidogo katika ukurasa wa 3. Anasema Musa alisema hivi: angalieni, nimewafundisha amri na hukumu vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende kama nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozishika amri hizi zote, nao watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 4 aya 5 na ya 6. Baada ya kutangatanga miaka 40, Musa anapomalizia kwa kauli hii ambayo inawekwa vizuri hapa, wanapewa agizo kwenda kupata hekima kwa kuzitii. Yaani hekima yao haikuja tu kwa sababu walikuwa na zile sheria, lakini kwa kuzitii walikuwa wapokee hekima na akili.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa kina katika kitabu chetu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati tunachokiangalia robo hii ya 4. Mchungaji Mika, sasa somo la kwanza la robo hii linatuambia nini kuhusu kitabu cha Kumbukumbu la Torati?
Asante mwenyekiti. Somo la juma hili mwenyekiti linazungumza juu ya dibaji ya Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Na mwandishi anafanya jitihada kubwa sana kutukumbusha kwamba ni vizuri kuelewa muktadha wa kinachosemwa ili uelewe vizuri kinachomaanishwa katika yale maneno. Nilipenda kwamba mwandishi alichagua fungu la kukariri, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Na nilikuwa namsikiza vizuri sana pastor alipokuwa anaeleza, akasema kwamba tunajifunza juu ya upendo wa Mungu. Akanifanya nirudi ukurasa wa pili kwa maandiko ambayo yameandikwa kwa mlalo pale chini. Yameandikwa hivi: kiini cha hotuba hizi kilikuwa mnakaribia kuingia katika nchi ya ahadi. Hatimaye msisahau ambacho Bwana amewafanyia, moja, na msisahau anachotaka kwenu sasa, ambacho ni kumpenda Bwana, kumpenda kwa moyo wenu wote na nafsi, na kufunua upendo huo kwa utii wa amri zake zote, yote kulingana na agano. Sasa utaona kwamba kama hiki ndicho kinachokamatwa kwenye sura nzuri, kwenye sura kwa ufupi, fungu hili litakuwa linatuambia mengi. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni pendo. Nimependa asemi kwamba kwa kuwa Mungu ana upendo, anasema kwa kuwa Mungu ni pendo. Yaani pendo, mmoja aliwahi kusema kama ukikata damu, kama Mungu ana damu, Basi pendo ndio hivyo. Lakini huenda hiyo lugha ngumu kidogo, labda lugha rahisi ni kwamba Mungu hawezi kuwepo pasipokuwa pendo. Ukiondoa pendo, Mungu hayupo. Sasa kama ni hivyo, then inaonekana namna ambavyo ni muhimu sana kwetu kutazama, kwa sababu hata hizi zote jitihada za zinazofunuliwa kutoka Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, harakati za wana wa Israeli kuongozwa mpaka kufikishwa katika ukingo. Maana Musa anaandika baada ya kuwa miaka imeshatimia 40.
40.
Miaka 40. Miaka 40 ile ya wao kutoka watoke Misri. Kwa hiyo utaona kwamba yote inazungumza juu ya pendo la Mungu. Kwa hiyo kimsingi tunachofanya katika juma hili, mwenyekiti, ni kujaribu kupata picha inayoweza kutusaidia kupata muktadha wa kile kilicho katika Kumbukumbu la Torati, na kutokana na haya mambo muhimu ambayo tutayagusa kwenye somo la juma hili, tutaweka msingi mzuri sana wa kutazama sasa kwa upana hazina iliyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kwa kuzingatia mfano wa mwandishi katika ukurasa wa 6, mbwa ambaye ni roboti asiyesumbua kabisa, anazidiwaje na mbwa wa kawaida mwenye kuchafua mazingira?
Nakushukuru sana, ninashukuru kwa swali zuri, maana linatupeleka kwenye kile ambacho Mchungaji Mika ameanza kukiingiza vizuri hapa, na ukurasa wa 6 pale chini ninaona mfano ule ambao ameutumia pale akisema katika maeneo fulani unaweza kununua mbwa wa roboti watakaotii amri zako, kamwe hawatachafua zulia au kutafuna samani. Alafu akahoji kama unaweza hata hivyo kuwa na mahusiano ya maana na huyu mbwa. Na kwa kweli katika mazingira ya kawaida tofauti iko hapa. Tunapomzungumzia mbwa ambaye ni mashine, hana akili, hana uwezo wa kuamua, hachagui. Anafanya kile ambacho unapobonyeza atafanya. Kwa maneno mengine, huyo mbwa ni wewe mwenyewe kwa sababu anafanya kile ambacho ni wewe umesema afanye. Yaani hana uhuru wake. Ni kama ungechukua kompyuta au ungechukua mashine au ungechukua jembe ulitupe chini, litalima tu kwa sababu ni wewe unayefikiri. Lenyewe halina hata uhuru wa kuwaza, haliwezi kuwaza, halina huo uwezo. Kwa maneno rahisi pia, ikiwa ni kitu unapokitumia hata ukikipenda, ni kwa sababu umekitengeneza tu ukipende wewe, lakini hakina uhuru wote wa kufanya wewe uzidishe upendo huo kwa hicho kitu. Lakini kwa mbwa ambaye anatajwa katika mfano, mwandishi ametumia mfano huu wa mbwa ambaye anaweza kuwa hai, ambaye anaweza kuchafua mazingira, ukimfundisha akatenda ulivyotaka atende, ni dhahiri kwamba utafurahi zaidi. Utapenda yule ambaye atakuja akuoneshe yeye kwamba anakuthamini kama bwana wake, anakulinda, anafanya yale unayotarajia ayafanye, lakini kwa namna ambayo inadhihirisha ya kwamba yametoka ndani yake. Sasa hiyo ni mifano ya mnyama, lakini zaidi sana somo letu nadhani linakitwa katika kuona upendo, tabia ya Mungu. Namna ambavyo tabia hii katika upana na kina chake katika kutuumba sisi kwa sura na mfano wake, ametupa uhuru kama viumbe wanaojitambua kuchagua kulia au kushoto. Na kwa maana hiyo, unapopenda, ukimpenda, hata ukimpenda Mungu, loving him back, ukimrudishia upendo, inakuwa kwake ni furaha zaidi, kwa sababu umeamua, si kwa sababu alikulazimisha. Ninaguswa na maelezo hapa ambayo yamewekwa vizuri katika ukurasa huu wa 6, anaporudi kunukuu juu ya Mungu ni upendo, ambaye anatumia maneno matatu pale kwa Kiswahili, lakini Kiyunani anatumia maneno manne, ikimaanisha pia ya kwamba ni namna ambavyo Mungu anadhihirisha alivyo. Mungu anapopenda ndiye upendo.
Pale katikati ya hii ibara ya kwanza anasema si swala tu la udhihirisho, yeye ndiye upendo, kana kwamba upendo ni kiini cha utambulisho wa Mungu mwenyewe. Na nikienda kwenye ibara inayofuata, ninapenda maneno yaliyowekwa katika kulinganisha, kwa sababu kama hiyo ndiyo tabia na ndivyo alivyo, ndicho kinachoeleza alivyo yeye kama Mungu. Vipi kama tungeambiwa Mungu ni chuki? Tumia neno zito kidogo hapa. Mungu ni mwenye kisasi. Au Mungu ni asiyejali. Nadhani kama viumbe wake tungekosa amani kabisa na tusingekuwa na uhai tena kwa sababu ya kukosa amani. Kungekuwa na ile ambayo tulijifunza katika robo iliyopita, wahaka wa kutisha. Kwa sababu tuna Mungu ambaye labda ni hicho kinyume, lakini Mungu wetu ni upendo. Kwa maana hiyo yote tunayoyapokea kutoka kwake yanaonesha kusudio lake la sisi kuuakisi. Kumbukumbu la Torati tunayoisoma sura ya 6 aya 5, ambalo ni fungu linalofahamika sana, linaonesha kile ambacho ni agizo la Mungu kwa watu wake. Nianzie aya ya 4 kwa ajili ya muktadha anaposema Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 4 na ya 5. Sikiza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kama kuna agizo kubwa nambari 1 ambalo liko bayana katika Kumbukumbu la Torati ni namna ambavyo mwanadamu anaagizwa kuonesha, kuakisi upendo kwa muumba wake. Na huyo Mungu anasema hicho ndicho tarajio langu la awali. Hivyo hata atakapokuja na anaporudia zile amri katika Kumbukumbu la Torati, anarudia katika muktadha huu ya kwamba la kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Kwa maana hiyo hata atakapokuja mbele, tutakapoona jinsi anapozungumzia juu ya kumpenda jirani kama nafsi, ukweli ni kwamba tabia ya Mungu ya upendo inatarajia walioumbwa waakisi kupendwa na kupenda. Nashukuru.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, anguko kubwa kulingana na Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 7 linaathirije mawazo yako leo?
Asante mwenyekiti. Swali pana kidogo. Anguko kubwa. Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 7 ni kisa kinachoeleza juu ya anguko la wazazi wetu wa kwanza wale, Adam na Hawa.
Ndiyo.
Huenda mwenyekiti nisome.
Ndiyo mchungaji.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Aya ya 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini,
Wakajifanyia.
wakajifanyia nguo. Kwa kweli mwenyekiti, tukizungumzia anguko huenda hatuanzii hapo.
Ndio.
Tunarudi kule kwenye kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Isaya 14
Na Ezekiel 28.
mstari wa 12 mpaka 14, ambapo pamoja na Ezekieli 28 mstari wa 12 mpaka 17, bila shaka na Ufunuo 12 fungu la kwanza la 7, ambapo unazungumza ufunuo juu ya Tiro, lakini ukitazama maelezo yake tulijadili hapa wakati fulani, kagundua kwamba maelezo yake yanavuka Tiro ile ya kawaida, inaenda mpaka mbinguni, ikizungumzia anguko la malaika aliyekuwa ameumbwa kwa ukamilifu mno.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ambaye Biblia inasema alikuwa mkamilifu tangu alipoumbwa hadi uovu ulipoanza kuonekana ndani yake. Kwa hiyo hakuwa na uovu, ila baadaye ulionekana ndani yake. Anguko lilitokea. Lakini anguko linazungumza zaidi ya vitu vyote juu ya kile ambacho pastor alikuwa anakizungumzia. Mungu ni pendo. Kwa maana nyingine, kila anachoumba anakiumba kwa msukumo huo wa upendo. Na vile vyote au wale wote wanaoshughulika naye wanashughulika kwa namna hiyo hiyo ya upendo. Yaani kwa maana nyingine, Mungu anatupenda na anataraji kama mwitiko wetu tumpende. Na anataraji pia kwamba wale tutakao mtii tumtii kwa sababu tunampenda. Na upendo huu unatoa fursa ya sisi kuamua au kuchagua. Katika masomo mojawapo yaliyopita tulionyesha tofauti ya wanyama na binadamu walivyoumbwa. Na tunapata nafasi ya kuchagua. Ni kwa sababu hii ya kuwa na unaposema kwamba mna uhuru wa kunitii kwa sababu mnanipenda, au mna uhuru wa kuchagua kunitii, inawezekana pia unasema mna uhuru wa kuchagua kutokunitii.
Yeah.
Na lazima utaraji kwamba inaweza kutokea. Na kwa kweli katika somo letu ni kwamba ilitokea. Mmoja wa malaika wake ambao walikuwa wamekirimiwa mno, wamepata fadhila kubwa kwa jinsi walivyoumba, hatimaye waliishia kuingia katika kuanguka, wakachagua kutokumtii Mungu. Nitaka nirudi ukurasa wa 6 nisome maelezo kidogo, alafu niingie labda kwa kina zaidi kwenye swali hili mwenyekiti.
Ndiyo mchungaji.
Ibara ya mwisho pale chini ukurasa wa 6 anasema lenye utambuzi zaidi ni Ezekiel 28 fungu la 15 linaloonyesha kwamba ingawa malaika huyu Lucifer alikuwa kiumbe mkamilifu aliyeumbwa na Mungu mkamilifu, uovu ulionekana ndani yake.
Ndio.
Haikuwa kwa sababu aliumbwa na huo uovu tangu mwanzo, badala yake aliumbwa na uwezo wa kupenda. Lucifer alikuwa na uhuru wa kweli wa maadili, na licha ya vyote ambavyo alikuwa amepewa, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Huyu malaika alitaka zaidi. Alitaka zaidi, alitamani, alisema nitakiinua kiti changu kupita vimo, yani alitaka awe kama Mungu kwa lugha rahisi. Na anasema kitu kimoja kiliongoza kwa kingine, naam, kukatokea hatimaye vita mbinguni. Kwa hiyo sakata linalokuja kutuleta kwenye Mwanzo 3 mstari wa 6, wa kwanza hadi wa 6, linaanzia kule juu. Tunapofikiri juu ya anguko la mwanadamu lilivyotokea, ilikuwa kitu kilichoumiza sana kwa wale wazazi wetu wa kwanza, kuona jani likidondoka kutoka kwenye mti, kitu ambacho alikuwa hajawahi kuona. Hatimaye kuona mtoto mmoja anainuka na kumuua mwingine. Hata sielewi waliliaje. Wanasema kwamba walipoona jani kwa mara ya kwanza walilia sana. Sasa kwamba mtoto wao Kaini alipomuua Habili, unaweza kupiga picha wanyama ambao bila shaka walikuwa na watii, ghafla hawawezi tena kuwa karibu. Naweza kupata picha kwamba ilimuumiza sana. Lakini unajua kinachosikitisha zaidi ni kwamba ule uovu uliendelea zaidi. Mpaka kwenye Mwanzo 6 fungu la 5 tuliwahi kuijadili hapa, anasema kwamba Mungu alipotazama kila kitu alichowaza mwanadamu kilikuwa ni kiovu. Kiovu mno, mpaka ikafika mahala Mungu akaona hapa ni waanzishe upya tena.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu akaleta gharika. Ile gharika ili angalau labda afute iwe kama anaumba upya.
awape nafasi ya kuanza. Na kweli wakabaki wachache, lakini wakaanza. Ile inavyoonekana tena ni kama ilianza tena kwa kasi, maana baada ya muda tu, ingawa walianzia kwenye wachache, familia moja ya Nuhu, baadaye tunaona tena wanajenga mnara.
Mnara wa Babeli.
Wanaujenga wana mnara wa Babeli.
Yeah.
Na ukitaka kujua kwamba ulikuwa na nia ovu, kwamba walipokamilisha ile gorofa ya kwanza, na miongoni mwa vyumba vilivyowekwa wakfu vilikuwa ni vyumba ambavyo viliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada ya sanamu.
Ya sanamu na miungu
Miungu yao na sanamu. Ina maana anguko hili limekwenda mbali zaidi. Yaani ni kama vile hata hawasaidiki. Waliweka wakfu katika hali hiyo. Na mwisho wa yote inaonekana hatimaye kwamba labda cha maana zaidi Mungu awatawanye. Kwa hiyo analazimika kuwatawanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa mwenyekiti, kama eneo la mkazo kwanza ni kusema anguko hili si kwamba Mungu aliliumba. Mungu hakuumba uovu, ila upendo, ile kanuni ambayo inatupatia uhuru wa kuchagua kumtii Mungu, na kwa kweli inaleta furaha kufanya hivyo, na Mungu hakubali huduma ambayo haitokani na upendo. Imetoka, ndio iliyosababisha anguko mbinguni, ndio inasababisha anguko kule Edeni, na linaendelea. Kuna fungu moja kwenye Biblia inasema wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa wa utukufu wa Mungu.
na utukufu wa Mungu.
Mwanateolojia mmoja anasema neno lile kupungukiwa ni kwamba wanaendelea kupungukiwa. Ukiangalia aina ya muundo wa neno hilo lililotumika, wanaendelea kupungukiwa.
Neno.
Kwa hiyo inaendelea kutuathiri, lakini Mungu haelezwi hapa kwamba anakata tamaa. Pendo lake bado liko kwenye harakati za kushughulika, japokuwa anguko hili lilichimbuka kutokea hapo.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyoanza kitabu kipya cha robo ya 4 mwaka 2021, Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa wachungaji katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la kwanza la robo ya 4 ya mwaka 2021 kwenye kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati, somo linalosema dibaji ya Kumbukumbu la Torati. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo. Na sasa karibu ungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, tunajifunza nini juu ya wito wa Abraham na namna tunavyoweza kuhusiana na ulimwengu wote katika somo la juma hili?
Ninakushukuru mwenyekiti. Baada ya kuwa tumejifunza namna ambavyo Mungu amekuwa akishughulika na Israeli, kwanza kuanzia nyuma kidogo katika anguko ambalo mchungaji Mika amelieleza vizuri. Ninapofikiria juu ya Abrahamu, ninaona lile ambalo linatokea mara baada ya gharika kulingana na nasaba ambazo zinaelezwa baada ya Mwanzo sura ya 11, niseme hasa kuanzia Mwanzo sura ya 11, na tunaona kwamba ni mpango wa Mungu kufanya wito upya kwa watu wake. Na ukiangalia mtiririko wa namna Mungu alivyoshughulika na wazee hao wa imani, unaona namna ambavyo kwa hatua moja baada ya nyingine, kizazi baada ya kizazi, Mungu alikusudia kuwe na wabeba nuru ambao kupitia hao anafanya uhusiano nao, na hawa wanafanya ile nuru ionekane katika jamii inayowazunguka.
Hivyo Abrahamu anaingia hivi. Na Mwanzo sura ya 12 unaona ni baada ya 11 ndipo anakuja sasa na ujumbe ule wa kumuita. Katika aya ya kwanza hadi ya tatu ni muhimu kuiangalia. Na kwa nini Abrahamu? Ni kwa sababu hatuna Israeli bila Abrahamu ambaye alikuja kuwa Ibrahim. Hatuwezi kuwa na Israeli kwa sababu yeye ndiye aliyeanza kile ambacho katika hatua hiyo ya kizazi hicho alichukua nuru na kuipeleka kwa Isaka, Isaka kwa Yakobo ambaye ndiye Israeli. Aya ya kwanza ya Mwanzo 12, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ninajifunza kile ambacho ninakiona katika somo la juma hili. Mungu anapomuita Abrahamu, hamuiti tu kwa sababu anataka aoneshe kujinyima kwake kwa mwito ule, lakini anamuita kwa sababu amekusudia kufanya kile ambacho tunakiona katika Kumbukumbu la Torati, kumpenda Mungu ambako kunaakisiwa katika maisha ya mtu. Abrahamu anasimama na kuchukua wito huo, na nisome paragrafu ya ukurasa wa 8 ambayo inaonekana pale katikati anaposema maneno haya. Wito wa Abrahamu, au labda nianzie kwa muktadha pale nyuma kidogo. Karne nyingi baadaye, Mtume Paulo akitafuta kushughulikia uasi wa Wagalatia, alirejea nyuma kwa wito wa nani? Wa Ibrahim, akionyesha kuwa udhihirisho wa awali wa vile kusudi la Mungu lilivyo daima, Injili kwa ulimwengu, kuibeba ile nuru ili iende kwa ulimwengu. Ninaanza kuona kile ambacho kichwa cha somo cha robo hii kimeliweka vizuri, ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati. Ukweli wa sasa uliokuwepo wakati wa sasa wa Ibrahim, ukweli wa sasa ukaendelea kuonekana katika ulimwengu uliofuata, yani wakati wa Israeli. Na anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hivyo kuna hii tabia ya kupokea ukweli, kuipokea nuru ambayo inaambatana na baraka zake. Nilimsikia mhubiri mmoja hivi karibuni akilifafanua swala hili la baraka za Ibrahim kwa namna iliyonigusa sana, ya kwamba unajua dunia leo tunatamani sana baraka, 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 na tunaomba sana juu ya baraka. Maombi mengi katika madhehebu mengi tunaombea baraka, na wengine hata mahubiri yametawaliwa na utajirisho kwa sababu ya kutaka baraka katika vitu, lakini hatuangalii la msingi lililozaa zile baraka, ya kwamba baraka za Mungu zinaongezeka kadiri uhusiano wa mtu na Mungu unavyozidi kuwa karibu. Ili zile baraka ziwe na maana hata katika kuongezeka kwake, lazima uhusiano uwe thabiti. Ibrahim anathibitisha hilo, na Paulo anapolieleza akionyesha kilichotokea nyuma, akifundisha kilichotokea baadaye kwa wana wa Israeli, kile ambacho tutaendelea kukiona kwenye Kumbukumbu la Torati, anasisitiza juu ya kule kuwa katika uhusiano kama Ibrahim wa imani, uhusiano wa imani. Wito huo wa Ibrahimu unaonekana wazi kwamba kama ambavyo unatajwa katika sura ya 12, unaonekana kwamba unatuhusu hata leo. Niende katika kumalizia swala hilo katika namna ambavyo Stefano anaonesha swala la uhusiano wa Musa katika Kutoka, namna ambavyo hilo linaendelea kutimiza ahadi ya Mungu ya mwanzo kabisa iliyotolewa kwa Ibrahim. Matendo sura ya 7, naomba nisome tu aya chache pale kwa sababu ya muktadha, kwa manufaa pia ya mpenzi mtazamaji.
Ndiyo mchungaji.
Katika sura ya 7 ya Matendo tunaweza kuona mambo machache kwenye aya ya 20.
anapoendelea kusema haya. Hii ilikuwa hotuba ya Shemasi Stefano, ambaye alipoimaliza hii hotuba, sijui nisipendi kusema kwa bahati mbaya, lakini mwisho huo ulikuwa sio mzuri sana. Ushuhuda ulikuwa mzuri sana, lakini ndipo baada ya hapa akapigwa mawe. Lakini katika sura ya 7 ya Matendo aya 20 anapoendelea anasema, wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mtu mzuri, alikuwa mzuri sana. Alilelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye, na hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake wa Israeli. Alijua alikotoka. Wakamwona mmoja akidhulumiwa. Tunajua kile kisa kinanukuliwa kutoka kwenye Kutoka sura ya 2. Lakini niende katika kile kilichotokea baada ya hapo. Baada ya Musa kujaribu kutetea watu wake, na baada ya hapo yule Muisraeli alipomwambia unataka kunitendea kama ulivyomuua yule Misri, ndipo inapokuja aya ile 28, 29 kumradhi. Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midian, akazaa wana wawili huko. Hata miaka 40 ilipotimia, Musa malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai kwa mwali wa moto kijitini. Musa alipouona akastaajabu, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa anapotetemeka asithubutu kutazama, Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Kwa ufupi, kile kinachoendelea kuoneshwa katika sura hii, maana kinaendelea mpaka kwenye aya ya 36, kinadhihirisha jinsi ambavyo Mungu anampatia mazingira usuli yanayomrudisha kwa Ibrahim. Zile kanuni za wito wa Mungu zilikuwa zinarudiwa kwa Musa, zinarudiwa kwa Israeli. Na kwa namna hiyo Musa anaitwa sasa, anaambiwa unaenda kufanya kazi ambayo ni ya kuita tena wale watu. Nachojifunza katika maneno machache naweza nikasema ni kwamba hata sisi tunavyohusiana na watu leo, maana swali lako lililenga namna ambavyo tunaweza pia katika maisha yetu leo, baada ya wito kama wa Ibrahim kuhusiana na watu, namna ambavyo Ibrahim katika wito wake alibeba nuru kwa watu waliomzunguka, na wito huo ulimbariki na watu wakambariki, waliobariki wakabarikiwa. Vivyo hivyo Musa anaambiwa kile na anatumwa kwa ajili ya Israeli, Israeli ambayo nayo bado inakusudiwa kuwa baraka. Baraka kwa namna gani? Kushikilia wito wa Ibrahim. Na hivyo Musa anabeba nuru ile, anakwenda tena nayo, pamoja na kusita tunachojua kwamba alisita, lakini hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu, kwamba wito wa Ibrahim uendelee.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, Agano la Sinai linawezaje kuwa segula?
Asante. Naona umepiga neno kubwa leo. Asante mwenyekiti, na nafurahi kwamba tunajaribu kutengeneza au kupata muktadha wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa kutazama mambo machache. Nimependa mwandishi alivyounga uasi ulivyoanguka, ulivyoenda mpaka gharika, mpaka Mungu anawatawanya, lakini anaonekana kuinua kizazi au watu wake watiifu tena kupitia kwa Ibrahimu. Na mwandishi anatuunga kama pasta alivyosema kwamba sisi wote wenye imani tuna imani ile ya Ibrahimu. Ni wana wa Ibrahimu.
Naam.
Wayahudi walikuwa wanalipenda hilo kuliko walivyomsumbua Yesu. Jamii ya Israeli unatokana na ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kwamba uzao wako wataingia katika nchi ya Misri, ili kwamba si tuseme maovu ya hawa watu yaive kwanza. Wataenda Misri, mahala pengine ametumia miaka 400, 430, mahala pengine ametumia 400, ijapokuwa wakati mwingine ukichunguza vizuri ni kama kuanzia kwa Ibrahimu mpaka wanapotoka ni miaka 430.
Ndio.
Na kwa hiyo utaona ni ukoo ule ule wa Ibrahimu ambao pastor ameuzungumzia ndio tunaouona sasa, wajukuu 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 wake wakitolewa Ibrahimu kwa jina la wakitolewa Misri kwa jina la Israeli. Ibrahimu akamzaa Yakobo, Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale 12 ambao ndio wanaunda
12.
Kabila la Israeli.
jamii hiyo ya Israeli hiyo. Na sasa Mungu, mwandishi analeta picha ya Mungu kuwatoa Misri, na napenda lugha inayotumika na nitamani nisome Kutoka 19 fungu la 4 mpaka la 8, sio refu sana. Fungu la 4 anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaweka ninyi kwangu mimi.
Za tai.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
Yeah.
Ukienda fungu la 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu.
Ufalme wa makuhani.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu akawafundisha maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Labda hiyo itazungumzwa hapo mbele zaidi. Lakini nimependa namna Mungu anavyozungumza hapa. Mmeona. Yaani walipokuwa Misri walikuwa utumwani, na Misri ilikuwa inajigamba na miungu yake utitiri. Lakini Mungu aliposhuka akawathibitishia kwamba vile vyote sio vimiungu, ni vijitu tu vya uongo. Na kwa kuwa waliamini nguvu za miungu zinaweza kufanya kitu, akawaambia mmeona vizuri Kwa mkono wangu nimewachukua kama katika mbawa za tai. Tai anaweza kuchukua kitu chenye ukubwa hata mara mbili yake.
Au kama anavyoshughulika na makinda yake.
Makinda vile. Hiyo nadhani ni nzuri zaidi.
Akishughulika nao mpaka waweze kupaa.
Vile anavyo tumewahi kujadili hapa.
Ndio.
Wanamshika, wanashikilia kwa oga, lakini basi anaenda nao. Kwa hiyo mmeona jinsi ambavyo nimewatoa kule. Alafu analeta hoja nyingine, si kwamba tu aliwachukua kwa upendo na uvumilivu mwingi. Nikitumia kielelezo hicho cha tai, upendo, kwamba kwa upendo mwingi na uvumilivu, maana Farao alikuwa anasumbua, lakini walikuwa wanakuja huku wanamfanyia vituko, wananung'unika, lakini anaenda nao. Wanafika kule Sinai, wanamwambia Musa, sasa makaburi yaliisha au imekuwaje uje kutufisha humu baharini? Musa anaambia tulia muone. Mungu anawapitisha tena pale, wanatunga wimbo, wanaimba hapo hapo. Wakienda mbele wanaanza kusema ona tunakufa hapa bila maji na nini. Musa anaambia gonga mwamba hapo ulete maji, mwamba unatoa maji, wanaimba tena wimbo. Kwa upendo wa kuwapa nafasi kujifunza. Na hapa sasa amefika mahala ambapo anafanya agano nao, anaambia mmeona, kwa kuwa mmeona kwamba nina uwezo, ninawapenda, na anasema nimeweza. Musa anatumia maneno kuchukua, kuunda taifa kutoka katika taifa jingine. Yaani amechukua haka kakundi kalikokuwa kanaishi kule Goshen, amekaleta, ameikuza, na kama alivyomwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Sasa ameunda taifa la Israeli kutoka katika taifa lile la Misri, kutoka kwa kikundi ile kidogo cha familia ya Yakobo. Na baada ya kuwa amewaambia hivyo, anasema sasa kama mtanitii. Nimependa maelezo yako Pastor, kwamba watu wanataka baraka bila kujua kwamba ule uhusiano ndio unaotoa nafasi ya zile baraka kuja. Kumbe wangekazia uhusiano zaidi. Na sio baraka tu hizo, hata kwenda mara nyingi nasikia watu kila wanachozungumza kuhusiana na kutenda wema, Wanakihusisha na kwenda mbinguni. Yaani usipofanya hivi huwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Ni kweli iko kwenye Biblia, lakini inaenda ndani zaidi ya hivyo, uhusiano ule. Na unaona Mungu anawaambia kwamba hapa kuna uhusiano bora zaidi. Maana mmeshaona pendo langu, mmeshaona uwezo wangu, na nimewatendea hivi. Kwa hiyo anawaambia sasa ninachotaka kwenu nitii. Mkinitii basi mtakuwa tunu kwangu. Tunu hii hawaipati kwa sababu walikuwa wamekuwa bora, lakini kwa sababu ya ile neema ya Mungu iliyowatoa kule. Ni fadhila ya Mungu tu. Na kwa hiyo anakuja anawaambia mtakuwa tunu. Tunu ndio lile neno ambalo ametamka mama huyu kwa lugha ngumu sana hata kwa msikilizaji wangu kule, lakini limo kwenye mwongozo.
Segula.
Segula, mmekuwa tunu. Tunu anasema mtakuwa tunu. Labda nisome maelezo pale kidogo. Anasema upekee wao haukuja kutokana na kitu chochote kitakatifu kwa asili na chenye haki ndani yao na kwa wao wenyewe. Badala yake ilikuwa ni kwa sababu ya neema ya Mungu aliyopewa na kwa sababu ya kweli za kushangaza alizowapatia, kweli ambazo walipaswa kuzifuata, na kama ufalme na makuhani hatimaye wangezieneza kwa ulimwengu. Na chini pale unaona anaendelea kusema kwamba Mungu akawapa masharti kadhaa ya agano ambayo yalikuwepo pamoja na zile amri za Mungu na kadhalika, anazitaja pale, na kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Sinai Mungu anawaambia watu wake mmeona. Na nadhani ni lugha nzuri sana hata kwetu leo. Kama watu wa Mungu wakimuona Mungu alivyo mwema, alivyo na uwezo, alivyo na kila kitu, then itawasaidia kuona sababu ya kutokuendelea kung'ang'ana kuwa kule ambako wala hawatakuwa na furaha, watakuwa kwenye shida. Kwa hiyo agano la Sinai liliundwa kwa ajili hiyo, na Mungu anasema kama wangetii then wangekuwa tunu kwa mataifa yote.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Tuvako, ahadi ya wana wa Israeli. Hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Unaweza kuielezea?
Nakushukuru mwenyekiti, ninaona muunganiko wa moja kwa moja na kile ambacho mchungaji Mika amekielezea vizuri sana juu ya agano ambalo walikuwa wanawajibika kulishika, na ninaona matokeo yake kwa namna hii. Swali lako linatuelekeza katika kile ambacho ilikuwa ni mwitiko wa wana wa Israeli katika sura ile ya 19 ya Kutoka aya 8, watu wote wakaitika pamoja, wakasema hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Alafu nasema naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Yaani amekuwa akiwapa maneno kutoka kwa Mungu, sasa wamejibu na akayarudisha vizuri kwa Mungu. Unajiuliza, walipoitoa ahadi hii walikumbuka yale ambayo waliyatenda kabla ya hapo? Je, walikumbuka jinsi ambavyo wanaweza wakawa dhaifu, au labda walikuwa hawajaona sana jinsi wawezavyo kupotoka kutoka katika maneno yao wenyewe? Ni rahisi kwetu leo kuwalaumu. Somo la leo linatuongoza kuona haya kwamba ingawa ni dhahiri inawezekana maneno yao walikusudia yatoke moyoni, lakini kwa bahati mbaya matendo yao hayakupelekana na maneno yao. Walisema kile ambacho walishindwa kutekeleza. Ni hapa hapa ni kwa nini nimesema ya kwamba inaungana vyema na kile ambacho mchungaji amekizungumzia. Unapoiangalia ahadi hii, rudi nyuma kidogo kwenye aya ya 4 na ya 5, pale ambapo Bwana tena alisema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa ikiwa ninyi mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Ninajaribika Pasta kufikiri kwamba huenda hii kuitikia kwamba Yoyote uliyosema au nenda Musa mwambie Bwana, yoyote aliyosema tutayatenda.
Tutatenda.
Ninajaribika kufikiri ya kwamba hizi ahadi za Mungu zilichochea jibu lao bila kufikiria ule ukweli wa nyuma unaosababisha zile ahadi zitimie. Kwa sababu anapoangalia mwana wa Israeli anasema, da, Mungu amesemaje? Kwamba alituchukua ndio, halafu atatufanya kuwa tunu. Kwamba atatubariki kwa namna ya pekee. Wanaona zile ahadi pia za Ibrahim zikija hapa, sio pa kutoka. Yaani yoyote anayotuambia tutatenda tu. Naona hilo kwamba linaweza kuwa pia ni changamoto yetu leo. Ninataka kusema Mungu lazima atanibariki, lakini kwa sababu ameniahidi hivi na kwa sababu amenitaka niwe tayari kwa baraka kwa kutoa zaka na sadaka, nitazitoa ili nibarikiwe. Nitatenda. Si ndivyo walivyosema? Yoyote aliyoyasema nitatenda. Na ukiangalia kumtii Mungu, kushika amri zake ni jambo jema, ndilo lilikuwa hasa kusudio la Mungu kwa watu wake. Lakini pengine tatizo lililokuwa mioyoni, lililo ndani ya mioyo yetu hata leo, ni ule utambuzi ya kwamba anayetuwezesha kuishi kulingana na agano ni yeye huyo huyo aliyelitoa agano.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa ahadi ya wana wa Israel. Mchungaji Mika, sasa tunapohitimisha somo letu la leo, pambano kuu linaonekanaje katika Kumbukumbu la Torati tangu awali?
Asante mwenyekiti. Labda kujibu swali lako kwa ufupi, ni muombe mtazamaji mwenye mwongozo huu aende ukurasa wa 11.
Ndiyo.
Na mwandishi amemnukuu mwandishi mmoja wa makala fulani anaitwa John Peckham, na anatoa maelezo mazuri hapa, ningependa niyasome.
Ndiyo mchungaji.
Kwa ufupi, ninatoa hoja kwamba upendo wa Mungu ukieleweka vizuri upo katikati ya mjadala wa kidunia na kwamba kujitoa kwa Mungu kupenda hutoa sababu kamili ya kiadili kwa Mungu kuruhusu uovu. Yaani kwamba kwa kuwa Mungu alikuwa radhi kupenda na kutaka pendo ndilo litawale, ndio ilitoa nafasi ya wale ambao hawakuwa tayari kutii basi uovu kuingia. Anasema pamoja na kipengele muhimu kwa ajili ya kuelewa majaliwa ya Mungu kama yanavyotenda kazi ndani ya kile ninachokiita sheria za agano la mfungamano. Kisha pale chini anasema amri kwamba Israeli wasingeingia Kanaani kwa miaka 40 ilikuwa ya kukatisha tamaa kuchungu kwa Musa na Haruni. Kinachoshangaza hapa tunapohitimisha ni kwamba wale Waisraeli waliokuwa wakilalamika njiani na kumwambia Musa uturudishe Misri, na wapelelezi walipokuwa wameleta taarifa, wao wakawa wa kwanza kusema kwamba tutauawa, na hata wakataka kuwapiga wale wengine mawe. Mungu anaposema okay, sasa hamwendi, hamwingii Kanaani, mtarudi mzunguke hapa miaka 40. Waliomboleza sana, waliomboleza kwa sababu ya kunyimwa nafasi ya kuingia. Lakini Ellen White katika kitabu cha Wazee na Manabii anasema kama wangeomboleza vile kwa sababu ya dhambi yao, Mungu angeweza kufungua njia ya wao kuingia. Lakini walichoombolezea zaidi ni ile kunyimwa na kwamba sasa wanarudi. Waliopasa wanung'unike hapa ni Musa na Haruni na kina Caleb ambao walikuwa tayari kuingia, lakini wanalazimishwa na wao waje kuzunguka huku tena miaka karibu 40.
Yeah.
Kwa hiyo wao wangekuwa na nafasi ya kufanya. Mimi nadhani somo la juma hili tunapopitia Kumbukumbu la Torati tunatazama tena kwamba kwa kweli Mungu anapotupatia nafasi tumwamini, alafu twende mbele kwamba atatuwezesha. Kama tunashindwa tumlilie, lakini tusiende kiasi cha kusema Hatutaenda kwa sababu Mungu hataweza kwa kukosa imani kiasi hicho.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la kwanza, dibaji ya Kumbukumbu la Torati. Katika kitabu hiki cha robo ya 4 ya mwaka 2021 kinachosema ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati. Naamini umebarikiwa sana na utangulizi wa kitabu hiki na utangulizi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ungana nasi kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku, Ijumaa saa 1:15 jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili ili ubarikiwe na mfululizo wa uchambuzi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, muumba wetu, wewe uliye mwokozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe uliyeongoza watu wako na kuwaokoa, ukawatoa hata katika nchi ya utumwa, na unatufundisha katika historia hii juu ya ahadi zako zenye baraka. Tunakusihi kwa namna ya pekee, tusamehe katika upungufu mwingi ambao tunao, ambao umetufanya tukawa kama Waisraeli wa zamani. Mbariki mpenzi mtazamaji, mbariki kila mmoja wetu, ili tuweze kukutii na kufurahia uhusiano baina yetu nawe, na kwa namna hiyo matokeo hayo ya baraka yakalete zaidi furaha katika maisha ya sasa na ya milele. Asante kwa kutusikia katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi cha leo, waandaaji wa wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Manase Rusaka akituchanganyia picha Mtambo Mgereza na mafundi mitambo wetu Daudi Makongoro na Alpha Mapunda. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, Mungu akulinde.